Mwili yangu inakosa kitu baby.
Nini hiyo?
Ah, sperms yako.
Okay.
Oh.
Oh.
Mm.
Oh.
Oh. Shit. Oh.
Oh, boy.
Oh. Ah. Hadi nasikia kichwa inataka kuuma.
Ai, kweli malaria. Kuna ugonjwa.
Lakini najua ukinipea nitapona.
Unajua nitakupea hadi uchanganyikiwe, hadi kichwa cha kuuma, hadi uchanganyikiwe, hadi squat drum zima nitakupea.
Baby, hadi nitakupea doggy style.
Oh.
Ah.
Oh, mimi ndio Dr. Vev.
Oh.
Nitakutibu magonjwa hizo za kichwa kuuma zote zitaisha.
Oh, yeah.
Unataka kunipea doggy style?
Zote baby.
Oh, my weakness. Ay, doggy, I love it. I like it. Bend vizuri. Oh my. Oh my.
Babe.
You know?
Babe.
Ash. Oh. The shit is nini? Shida iko wapi? Ah, ni nini mbaya wewe? Ni nini? Ah. Ni nini mbaya?
Unapigiwa na mama.
Ah, ha. Tampigia baadaye. Ah, ni saa ngapi? What the time?
Saa 2.
Saa 2. Aish. Nimechelewa kazi. Go. Ah, mama nitampigia baadaye.
Mume wangu, subiri kwanza nikuchemshie maji ya kuoga, kisha nikuandalie kinywaji. Tafadhali mume wangu.
Thanks my wife. Nitaoga kwa bafu za Kanjo. Si unajuanga tu huko kwa Kanjo kuna bafu naweza lipa 20 nikaoga. Alafu mambo za breakfast usikuwe na shida my wife. Kuna wasee huko wangu wanaleta chai, hao watu wa Kongo wale. Wangu wanaleta chai 10 10, nitabuy chai, maybe nibuy na mandazi na nikunywe. Sasa my wife.
Bana mume wangu, hivi ulinioa kazi gani wakati unakunywa chai kwa watu wa Kongo?
Sasa saizi ndo unaweza jua kwa nini nilikuwa usiku huko unajua, by the way, huko unajua kwa nini nilikuwa. Thanks madam.
Kwani mimi nilikosea wapi jamani? Amani ni kidogo katika nyumba yangu, hii ikitoka hii inaingia.
Chi. Ulikuwa ushapigia Vave?
Nilimpigia lakini hakurespond.
Hebu mjaribu tena kumpigia tuone kama atashika.
Hebu nichukue tena nijaribu kumpigia kaa atashika.
Hello. Habari yako mama?
Hello? Utaki kujua salamu zangu. Ni ule dem anaishi na Monalisa.
Hapana. Nilikuwa nimedoze.
Okay basi. Monalisa atakufa hapa.
Anakufa? What do you mean?
Nimesema Mona anakufa. Fifika hapa haraka ghetto.
Ameenda hosi? Shit. So what will I do? Nitafanya nini sasa? Ai, gosh. So nitaenda kazi ama nitaenda ghetto? What will I do now? Oh this. Itabidi sasa niende nione mgonjwa. Can't leave this my woman. I will just go. Niende ghetto. Si shida gani? Shit.
My people, mambo. Si nimewamiss. Like hii video, subscribe na ufinye hiyo, finya kabisa hadi nisikie. Share, comment na msiniangushe. Mkiniangusha haki Team Monalisa.
Hi baby. What's wrong? Na hii hali imeanza when?
From jana mornings. Nashinda tu nikitapika maji huku. Mwili yangu sisikii poa.
Pole ma'am, you will be fine, right? Si unajua Dr. Veva ako hapa. You will be so fine. You look so beautiful hata kama uko msick. Right?
Thanks a lot, baby boy. Unanifanyanga najisikia paradiso. Mimi na wewe. One love.
One love.
One love.
One love. Oh, my baby. Let's get together and feel alright.
One love.
One love. Hear my baby's crying.
One love.
Oh.
Kuna dem alikuja hapa.
Alright.
Aligonga Mona kama gunia. Aligonga akanyaga.
Hey, nani huyo tena?
Hata mi simjui. Hata sijai muona.
Hey, kwani alikupigia nini? Alikupigia nini hata kama hujai muona?
Huyo dem alitoka tu huko akisema anataka dem fupi. Hapo na hapo ndo akaanza kumchapa.
Bado sijaelewa. Ni huyo dem alipiga Mona na alimpigia nini?
Kuna siku tulikuwa kwa bash na huyo dem. Akanisaidia jaketi yake. Sijui ni Chia alichukua makasi akairarua, huyo dem akaniona nikiwa nimeivaa. No wonder alikuwa ananikimbiza anipige.
Umeniambia kwamba huyo dem hujai muona na tena imetokaje mambo ya jacket? Unajua sikuelewi ni nini, sielewi kitu umesema. Hebu chini nieleze. Ni nini ilifanyika?
Vave, the more una dig dig, the more unapotea. Acha nikalete hiyo jacket uone. Ndio hiyo jacket ambayo alikuwa anasema.
Go on.
Ndio hiyo hadi
Hebu tulia kidogo. Hebu chi tueleze ni nini?
Na hiyo siku ya bash, mimi ndo nilipewa hiyo jacket. Nikaona mama Mona anasikia baridi, mimi ndo nikamvalisha hiyo jacket. Sasa sijui kama yeye alirarua ama ilikuwa aje.
Okay. Lakini nakuelewa kwa umbali. Mbona wewe haukupigwa, Mona ndiye alipigwa? Unajua siwaelewi.
Baby ni mimi. Aliniona na hiyo jacket. Ndio hiyo jacket. Unaona imeraruka? Umeiona?
Sometimes you need to be a fool to fit in another people's shoe. So today I will be one. Kwa sababu siwaelewi. Sawa tu.
Dada.
Mimi ndo unaniita?
Eh, wewe ndo naita. Tafadhali naomba njoo hapa. Mambo dada.
Salama.
Kwa majina naitwa Bridget na nimekuona ukipita nikaona nikusimamishe. Nilikuwa nakuuliza kama unajua mahali kunauzwa duka yani kuna duka la dawa, kwa sababu mimi ni mgeni katika hii maeneo.
Oh, unasema pharmacy? Ah, dadangu, nakwambia huko ni mbali, sijui kama utafika.
Ah, dadangu.
Ni mbali. Kwani ulikuwa na shida?
Ama uko na mgonjwa ndani?
Na shida.
Basi nieleze shida gani jamani? Aki niko na haraka jamani, dadangu nataka nielekee, yani kuna mishemishe zangu nikaa nachelewa basi. Mimi acha mimi niende.
Hapana dada, naomba tu.
Acha mimi niende dadangu, ninachelewa aki.
Tafadhali dada, nakuomba niwie radhi jamani, nisikize tu kidogo. Naomba unisikize.
Ulikuwa unatakaje basi?
Naomba unisikize, naomba tuende tukaketi pale nikuambie, kwa sababu wewe ni msichana kama mimi. Yaliyonikuta yanaweza kukupata.
Mimi siwezi, yani sasa sina muda kukaa kabisa.
Naomba tu yani kidogo tu dadangu, twende tu.
Hapana, niko na mtu ambaye nataka kwenda kumuona. Niko hapana. Haya ni sawa basi. Lakini isiwe nini sana aki.
Yaani jamani, dakika tu 5 alafu unaenda.
Ngai. Sawa twende. Haya nakusikiliza.
Ah, dadangu, yaani kabisa nina tatizo. Yaani kabisa, yaani katika tendo la ndoa, yaani kabisa sina hamu. Kwa sababu niko na kama hivi miezi, yaani kabisa sina hiyo hamu kabisa. Kwa sababu kuna wakati mume wangu alikuja kwa nyumba, wakati alikuja kwa nyumba, yaani kabisa, yaani hata sitaki kumwona, naenda chumbani kulala. Yaani akiniguza tu hivi kidogo nakasirika. Sio tu hiyo siku tu. Kuna siku nyingine hapo hivyo amejaribu tena, mimi mwenyewe yani sitaki. Usiku tu tena, usiku wa kuamkia leo. Yaani amenilazimisha mwenyewe sitaki, yani feelings zangu zote ziko chini. Hadi wakati umeona nikitoka, wakati tumepatana hivi asubuhi, ndio nilikuwa natoka naenda naondoka naenda huko pharmacy kutafuta dawa. Hey,
Pole. Nimesikia hiyo tatizo yako. Pole. Ama wewe ndo unatembea nje? Unanyanya nje na wanaume? Ama mtu wako akutayarishi vizuri kwenye kitanda? Ama wewe ndo feelings zako zimerudi chini?
Mimi sihani. Mume wangu anajaribu yani vile ataweza, lakini mi feelings zangu ndo ziko chini. Na kuna shindano nimedungwa. Na wakati nikidungwa hiyo shindano, hisia zangu zinakwenda chini.
Shindano gani hiyo?
Hiyo miezi 3.
Depo. Ah, huenda hiyo shida imetokea kwa hiyo shindano. Juu hadi mimi kuna siku nishaiweka hiyo shindano ikanifanya hivyo. Lakini sasa si ati inamaanisha ati venye uliweka hiyo shindano ati hauwezi shiriki hiyo tendo. Hapana, hapana, si hivyo. Sijakata hiyo shindano kuna disadvantage na pia kuna advantage yake. Lakini as long as umeoleka na uko na husband kwa nyumba, unafaa ukuwe ready for everything. Umesikia? Eh. Ama labda mtu wako ni kaa akutayarishangi vizuri kwa bed. Anakujanga aje basi? Eh, ama ni yule tu mwanaume ambaye anakuja tu kama amekurukia, haifai kuwa hivyo. Anafaa kuwa yaani akutayarishe vizuri ama akushike ile place ambayo una feel. Si ndio? Ye sisi wasichana tuko na kila mtu ako na place yake ambaye akishikwa anafeel hilo tendo. Sasa anafaa ashikwe place ndo ukuwe na hiyo feelings bado. Umesikia? Eh, alafu as long yani pia sijui nitakwambia aje. But even though hiyo shindano iko na disadvantage, inafanya damu inakuwa baridi. Lakini as long as mtu wako anakutayarisha vizuri, you can play it. Hata wewe mwenyewe unafaa ukuwe ready. Umesikia?
Unafaa ukuwe ready. Ni ile akikuguza, unafaa sex ni kichwa in short. Ni ile akikushika unafaa ufeel. Si ati umeshikwa unawaza place zingine, hapana. Akili inafaa ikuwe hapo. Inafaa ikuwe yaani unafaa uweke akili hapo, usha adjust akili ni hii ni kitu tunaenda kufanya. Umesikia? Juu huwezi kuwa unataka ku have sex afu unawaza mama yako, unawaza baba yako, hawezi play sex. Juu hata mimi nishanifanyikia. Ishanifanyikia, lakini imagine nilifanya hadi ndoa yangu iliharibika. Imagine sasa niko single mother. Ndoa yangu iliharibika. Lakini venye nikatafuta advice nikapewa, but ilikuwa too late. Ilikuwa too late. Unaona? Sasa pia usifanye nini yako ikaharibika ndoa yako kama yangu. Jui pia inaweza fanya mtu wako aanze kutoka toka nje atembee na wanawake na ujui. Juu ni ile akikuja kwa nyumba wewe uko tu. Sasa inabidi atoke nje aende atafute mtu mwingine amsatisfy. Na si poa. At the end of the day atakuletea magonjwa. Sasa sex ni akili na ikifika pata sex unafaa yaani ukue hapo kwa hiyo bed. Umesikia? Una adjust akili sasa tunataka kufanya. Sasa ni wewe unafaa utilie maanani kwa vitu ambazo nimekuambia. Acha mimi niende, nimechelewa sana. Lakini pia si mbaya juu ingekuwa hujaniambia singejua anything na ambaye nakufanya, si ndio? Ni kama pia hiyo kitu ishanikuta, ni kama Mungu amenileta at least ni ku advice. Umesikia? Sasa acha mimi niende.
Asanti sana kwa kukubali pia kwa kutumia wakati wako ukani advice. Asanti sana na venye umeni advice nitaenda nitilie maanani na nimeshukuru sana. Na in case tu kwa mfano unataka kuja kunitembelea, si umeona mahali naishi. Asanti sana.
Haya, acha basi mimi niende. Wewe ukue poa na kila hizo vitu ambazo nimekuelezea usikose kufanya aki. Sasa acha mimi niende.
Sawa, asanti.
Haya, ubaki poa. Sawa.
Asante.
Haya.